Boya eh. Na mke wangu ngoja arudi kwanza.
Ona wivu wangu, wivu wangu, wivu wangu.
Naona mume wangu umerudi. Nishakupikia.
Hapana mume wangu, naomba kuchukua nguo.
Una fundi wako mwingine? Una fundi zaidi yangu?
Hapana mume wangu, naomba nisamehe.
Nataka uniambie kuna fundi anayenizidi mimi?
Hapana mume wangu. Naomba nisamehe babangu.
Yaani mimi nimepika, nimefua, yaani kila kitu nafanya mimi. Ushanioa.
Hapana babangu, naomba nisamehe.
Afu kuna kikaragosi amekuja hapa nasingizia majembe. Hivyo utanirudisha jela. Nakwambia utanirudisha jela.
Usifike huko mume wangu. Naomba nisamehe.
Twende ndani.
Ndani.
Twende ndani.
Naenda ndani baba.
Pumbavu.
Kwenye mahusiano kuna vitu havitakiwi, ugomvi, marumbano huwa kama uchawi.
Karabashi.
Unaweza penda ukatendwa sababu ya ujinga.
Anita, Anita,
Abe.
njoo shoga yangu.
Shoga, nimefungua mlango umezibua hata ulipokuja. Naomba nifungulie.
Eh, nilikuwa hata sijaangalia, kumbe mlango umefungiwa nje. Pole shoga yangu.
Asante shoga, karibu.
Asante shoga.
Hujakutana na huyo bwana huko njiani?
Hata sijakutana naye shoga yangu.
Wewe acha tu. Ah, niambie.
Shoga yangu mimi nimekuja, nilikuwa naomba unisaidie chumvi.
Chumvi. Shoga, sina hata chumvi humu ndani.
Ya kweli?
Haki ya Mungu, sina hata chumvi. Kwa nini kunyima?
Shoga yangu, basi mimi ngoja niende nikamwambia hata kwa mama Irene pale.
Sawa shoga, naomba funga mlango kama ulivyokuta. Mimi nipo ndani. Ah, bye.
Haya sawa shoga yangu.
We Anita.
Abe mlango.
Nikitoka ndio unachokifanya.
Gani tena mume wangu?
Nani amekuja hapa?
Amekuja jirani kuomba chumvi.
Ah. Kumbe nikitoka wanaingia. Yaani ile nikitoka wanaingia.
Sasa mume wangu unazungumza nini mbona sikuelewi?
Sio nielewi. Nani alikuja hapa?
Alikuja jirani mume wangu kuomba chumvi.
Naomba uniambie nani alikuja hapa?
Naomba nisamehe mume wangu, alikuja jirani.
Nani alikuja hapa? Kwa mimi nikitoka nyinyi mnaingia.
Hakuna mume wangu, jirani alikuja kuomba chumvi.
Yaani hamjaona kote huko mpaka mkaja kufanyia hapa. Hivi una akili?
Mume wangu, kwa nini unafikiria hivyo?
Simama. Twende nikakukague, twende.
Usinifikirie hivyo mume wangu.
Ya mahusiano kuna vitu havitakiwi.
Che. Kenge wa blue wewe. Umefunzwaje? Eh?
Ugomvi, marumbano huwa kama uchawi. Unaweza penda ukatendwa sababu ya ujinga.
Za leo dada. Unaonekana una mawazo za leo.
Salama,
Njema.
karibu.
Kwema hapa nyumbani.
Wema.
Lakini ninavyokuona dadangu, mbona kama haupo sawa? Kwema kweli hapa?
Mume wangu samahani, unaweza ukaenda ukaniacha peke yangu?
Au unaumwa dadangu? Tufanye maombi.
Hamna, wala hata siumwi, nipo tu sawa.
Sasa dada, mimi sio mkaaji hapa. Mimi napita pita zangu hapa naeneza habari za Mungu. Sasa nilivyokuona hapa naona kama Roho Mtakatifu amenishuhudia kabisa kwamba una matatizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisikilize kidogo, tusome neno, ikiwezekana tufanye maombi nikuombee, maana
Hebu subiri kwanza. Umetokea huko? Umetokea njia hii hapa?
nimetokea njia hii. Vipi, kuna tatizo?
Hamna, ila kwa ushauri tu nilikuwa nakushauri dadangu, ungeendelea kuwahubiri watu wengine huko mbele. Ungeniacha nikae peke yangu.
Sawa, huku pia naenda, lakini Roho Mtakatifu ananishuhudia kabisa kwamba dadangu una shida, na ndio maana unaniona nimekaa hapa. Basi nataka tushirikishane hizo shida ili Mungu aweze kukuzitatua. Alafu ninavyoona Roho ananishuhudia kabisa mume wako ni anakunyanyasa sana.
Mume wangu ananinyanyasa.
Alafu kingine dada yangu, sasa hivi dunia hii imeisha. Sasa hivi kaka,
Mimi sio kakako. Shika adabu yako.
karibu karibu kae.
Ndani. Ndani.
Sasa hatujamalizana rudi.
Njoo unihubirie.
Sasa kaka, samahani, nilikuwa napita
Ah, njoo unihubirie hapa.
sawa, nilikuwa napita pita huku naeneza habari za Mungu, nikamkuta dada hapa amejishikia tama hivi, nikaona huyu dada ana matatizo.
Ukapita kuvunja ndoa yangu.
Hapana kaka, ni neno la Mungu. Si unaona niko na Biblia kabisa, tena ikiwezekana na wewe.
Hivi nyinyi watu wembamba mna shida gani?
Ni Mungu tu alivyotuumba kaka.
Kazi kuharibu ndoa za watu. Njoo, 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 we dada. Njoo, njoo. Njoo hubiri. Shenzi wewe. Mbavu.
Ona wivu wangu, wivu wangu, wivu wangu.
Ni hata sifiki mbali.
Naelewa Dazuu, sawa, ila Dazuu, fanya unisaidie hivyo mwezi, ukiangalia na hali nilionayo, napitia wakati mgumu sana.
Pole sana. Yaani pole sana. Lakini mbona
Kama unajitesa mwenyewe, kwani usirudi kwenu? Dazu, unawezaje? Yaani hapa tu kwenye kuja nimetoroka. Aisha nitishia nikitoa tu miguu bila liza yake mimi ndani na mimi. Hapo kwenye nawaza nikirudi tu kimeona.
Kwa umegeuka kama ngoma sasa za shule.
Bora tango.
Kila siku.
Zinapumzisha.
Alo kwa pale ila umeavaga sio siri. Kwa na wewe Aneti jamani, wanaume wote mtaa kama yeye tu. Jina lenyewe lile Sanya jamani.
Dazu. Mapenzi upofu dadangu.
Ah, kweli huo upofu kwa kweli. Kwa kutokuona vipigo hivi na bado umeng'ang'ania. Ah, ningekuwa mimi nisingeweza mwenzangu. Aise, pole sana.
Asante. Ila Dazu, naomba nikuombe kitu kimoja dadangu, unisaidie. Mimi mazingira ukiangalia pale nyumbani kutoka ni ngumu. Naomba kama inawezekana kuongea tena mama. Waweze tu kunisaidia nitoke mikononi mwa huyu baba, nimechoka. Nimefika tu mahali mwenyewe nimenyosha mikono.
Sawa, mimi nimekuelewa. Usijali. Unataka niende lini? Leo leo, kesho au lini?
Yaani Dazu, yaani hata ukipata muda sasa hivi, naomba tu unisaidie.
Aya, basi ngoja nikaoge. Afu niongeze maji kwenye maharage ndo nitoke niende.
Sawa. Nashukuru.
Aya, poa.
Ah, acha mimi niende dadangu.
Poa. Pole.
Asante.
Kwanza unazo?
Unazo?
Shoga yako Anita.
Anita?
Anadundwa. Anadundwa. Na huyo mume wake.
Eh?
Ndugu yangu.
Sema Anita ndiye ameataka. Huko tuko na wewe saa nyoyo ya mtandao anamjua. Mwanaume ndevu kama Usama. Hata sini kama anaoga yule mwanaume jamani.
Yaani anajua kabisa mtaa mzima huu. Mtaa mzima wanamuogopa naye anaenda kujipachika hapo hapo jamani kweli.
Kwa mapenzi upofu.
Mwenzangu. Yote tisa kwa shoga yangu alikuja. Papai si papai. Yaani embe sijui parachichi sijui yaani huwezi hata kumwangalia mara mbili usoni. Shoga nikaumuka. Na ule weupe. Ka macho hii kama Mchina. Yaani hapa oh mimi si nimechoka sio nini, mimi namwangalia tu ule tu shoga. Inabidi tu tumsaidie tu kupeleka hizi taarifa kwa wazazi wake.
Hapo ni kweli.
Vinginevyo tutakuja kutoa maiti.
Ah, sawa mwana, fanya hivyo.
Poa. Kwa ndo unaenda. Haya, poa.
Sio mume wangu, toka saa ngapi nimekwambia unipikie? Haya, mimi nimekaa nimetoka huko mihangaiko, njaa inaniuma mpaka sasa hivi.
Mangu suma ngula sio muda mrefu, nitapika baadaye, najisikia vibaya. Acha nipumzike kidogo babangu.
Kwa ndani nani mwanaume? Wewe ndio umenioa sasa. Umenioa? Hivi una shida gani?
Tafadhali. Hivi unaona nipigia binti yangu na
Afu mama, kuwa na adabu unapoingia kwenye nyumba zake.
Jamani.
Wewe. Kwa ndio mlivyomfunza huyo.
Wewe. Tulia babu.
Yaani una hata haya wewe.
Kwa unamkolomea jikuta nani babu?
Wewe wanaume tunaongea.
Kwanza siku hizi hawapigi. Siku hizi wanabembeleza. Mwanaume gani unapiga?
Hapa mtaani.
Mama, chukue sister ondoka naye tuachie.
Na madam kama Osama. Yaani
Alafu wewe kila siku nakusikia maneno yako na kutamani sana wewe kijana wewe. Masaa kunipigia binti yangu koma. Unajua uchungu wa kuzaa wewe?
Kwa hiyo mambo kupigana isha kutoka zamani. Sasa mambo kupigana hakuna.
Za wako ndo umpige.
Mbona midevu ile kasha rubu.
Mama ondokeni. Tuachieni sasa.
Mama,
Wewe.
Mwache nakwambia. Hebu mwache mwanangu.
Baby.
Alafu mimi nikajua mama kumbe Zuchu huyu.
Anita.
Wewe kaa huko. Endelea kuuza nyanya humu. Utajipikia mwenyewe.
Sikia mwanangu. Wewe namba chafu. Alafu namba chafu siku zote hawapo kama hivi. Wewe unatapigo za kimama.
Yaani wewe fuko la inzi unaning'ang'ania. Lazima, yaani fuko la mavi unang'ang'ania, lazima inzi wakufuate. Badilika mwanangu. Ukibadilika tabia utakuja utamchukua dada yetu.
Nilishajua. Sasa usikia la mtu kitabu. Kweli sio haki. Inabidi tubadilike jamani. Ona sasa nimebaki peke yangu. Nilikuwa nitamia, nilikuwa nakupenda, sio kwamba nilikuwa wangu nakupenda kweli. Unamtia nimeamini.
Unapowaza unasababisha miemko wewe, hataki kukwaza usimpige kama ngoma wewe. Aya, aya, we. Ona wivu wangu, wivu wangu, wivu wangu umesababisha nikukuse wewe, umesababisha niachwe mpweke